Waweze kuchukua majukumu hayo. Ukiangalia katika Qur'ani, kumbe sisi Waislamu tumepewa majukumu hayo hayo ya mitume. Sasa jiulize hapo ulipo kama Muislamu, je, haya majukumu ya waliopewa mitume, je, na wewe unayatekeleza au umekaa unashughulika na dunia? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, kuntum khaira umma, hakika nyinyi Waislamu mmekuwa ni umma bora. Kwa nini? Ukhrijat linnasi, ukhrijat linnasi, mmechaguliwa kwa ajili ya watu. Sisi tumechaguliwa kwa ajili ya kuwaongoza watu, tuwatoe watu minadhulumati ila nuri, tuwatoe watu katika giza la totoro tuwaingize katika nuru. Hiyo ndio kazi yetu sisi. Hatui kwamba tukifanya hizo kazi za mitume bimaana tumekuwa ni mitume, la, bali tumerithi kazi ya mitume, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza katika hadithi yake, alulamau warathatul anbiyai, wale wasomi wa dini ndio warithi wa unabii, ndio warithi wa mitume. Kurithi huku wanarithi elimu na kuendeleza ile kazi walizokuwa wakizifanya mitume. Kwa hiyo wewe kama Muislamu hapo unahitajika uchukue jukumu hili la waliokuwa nalo mitume, na kabla ya hapo inahitajika uweze kujua yalikuwa ni majukumu yapi hao mitume walipokuja duniani, walikuja kwa ajili ya kufanya nini? Tukaeleza hawa mitume waliletwa duniani kwa ajili ya kuja kufanya kazi tisa, majukumu tisa ndio waliokuja nayo hapa duniani kuweza kuwaongoza watu. Jukumu la kwanza, litaarifi nnas an khaliqihim, mitume walitumwa ulimwenguni kwa ajili ya kuja kuwatambulisha wanadamu Mungu wao wa kihakika, waweze kumfahamu Mungu wa kihakika, kwa sababu shetani alibunibuni miungu mbalimbali akawapotosha wanadamu kuweza kumjua Mungu wa kihakika. Kwa hiyo wanadamu ikawa wanahangaika, huyu hapa ameshikilia ni mti ndio Mungu, na mwingine ashikilia sanamu, yule pale ameshikilia mzimu. Yaani shetani aliwapotosha wanadamu katika kuweza kumjua yule Mungu wa kihakika. Ndipo Allah akatuma mitume kuja kuwatambulisha watu waweze kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua, unaporudi nyuma pale ni kwamba zamani wanadamu walimjua Mungu kabla ya uwepo wa mitume. Wanadamu wa zamani walimjua Mungu kwa sababu Allah katika Qur'an anasema kana nasu ummatan wahida, zamani watu walikuwa ni kitu kimoja, dini moja, Mungu mmoja, hakuna mambo mabaya yanayotendeka. Sasa fakhtalafu, baadaye watu wakaanza kutofautiana kuhusu kumjua Mungu wa kihakika. Fabaatha Allahu nabiyina, Ndipo Mwenyezi Mungu akatuma manabii na mitume waje kutoa ile ikhtilafu shetani aliyoileta katika wanadamu. Wewe unaambiwa hii nafsi ya mwanadamu inamtambua Mungu. Hata tunasikia kwamba kuna wapo watu wanapinga uwepo wa Mungu, mulhiduna, mapagani, ya kwamba hakuna Mungu. Hili wanalipinga kimdomo tu, lakini wastaiqanatha anfusuhum, nafsi zao zenyewe zinakiri ya kwamba Mungu yupo, lakini wao wanapinga tu kwa kupitia kwa ulimi. Sasa unaona Allah katika Qur'ani yasema alipomuumba mwanadamu kisha akazikusanya zile roho za wanadamu zote. Unajua roho zilikuwepo kabla ya viwiliwili katika ulimwengu wa roho. Hivi viwiliwili vimekuja hapa duniani. Unapozaliwa, unapokuja tumboni, ile roho inatoka kule ilikokuwa inaletwa. Kwa roho zilikuwepo toka zamani. Hizi roho ziliwahi kukusanywa pamoja. Allah akaziuliza roho kama ilivyoelezwa katika Qur'an, alastu birabbikum, je, mimi siyo Mola wenu? Mimi siyo Mungu wenu? Qalu bala, roho zikasema kwa nini? Wewe ndiye Mola wetu. Kisha Allah akaziambia antaqulu yauma alqiyama, msije mkasema siku ya kiyama tulikuwa tumeghafilika na hili, hatumjui Mungu. Leo mmekiri ya kwamba mnanifahamu. Isije ikafika siku ya kiyama mkasema ya kwamba tulikuwa tumeghafilika wala hatumjui Mungu. Sasa roho zilikiri. Kwa hiyo roho inapokuja duniani inakuja na huku inamjua Mola wake, isipokuwa kinachotokezea ni ushawishi wa kishetani. Ndio maana utaona kuanzia zama za Adam mpaka zama za Nuhu, ambapo ni karne 10 zimepita hapo, watu walikuwa umma mmoja, wanamwabudu Mungu mmoja, dini moja. Hapakuwepo na dini mbalimbali kama leo, wala hapakuwepo na miungu mingi kama leo. Lakini katika hizo zama za Nuhu ndipo sasa mchakato ulipoanza ya kwamba shetani alianza kazi yake rasmi katika zama za Nabii Nuhu, baada ya kwamba imeelezwa katika Qur'ani watu wa Nuhu ndio walikuwa wa mwanzo kuanza kuabudu masanamu, kiasi ya kwamba hawakutosheka na sanamu moja, bali walitengeza masanamu zaidi ya moja, moja likiitwa Waddan, lingine Suwaan, lingine Yaghutha, lingine Yauqa, lingine linaitwa Nasra. Walijitengezea masanamu. Hivi ni nani huyu aliyejitokeza na kuambia tengezeni masanamu mumwabudu badala ya Allah? Je, alikuwa ni mwanadamu? Hakuwa mwanadamu, bali alikuwa ni shetani aliyekuja kwa sura ya kibinadamu. Wajua, unaposikia majina ya masanamu yao yalikuwa yanaitwa Waddan, Suwaan, Yaghutha, Yauqa, Nasra. Haya yalikuwa ni majina ya watu wema, watu wema tu. Lakini watu wema hawa walipokufa watu walihuzunika. Waddan alikufa, Suwaan, Yaghutha, Yauqa, Nasra. Wema hawa walipokufa watu walikusanyika wakahuzunika, wakafanya maombolezo, wakiona kwamba wamewakosa watu muhimu, viongozi wao wa kiibada. Walipohuzunika sana, shetani akaja kwa sura ya mtu mzee mwenye ushauri mzuri eti.
Akawaijia hawa walikuwa wanahuzunika, akawauliza, ma tahzanun, kwa nini mnahuzunika? Wakasema, tumempoteza Waddan, Suwaan, Yaghutha, Yauqa, Nasra. Shetani mtu huyu akawaambia, mimi nitakuonesheni njia ya kuwakumbuka hawa, tutengezeni kumbukumbu ya hawa watu wema waliokufa, ili kumbukumbu zao zibakie katika nyoyo zetu, tusiweze kuwasahau. Wakamuuliza, tutatengeza kumbukumbu yao vipi? Akawaambia, anhatu lakum suwarahum, mimi nitakutengezeeni picha zao, sura zao. Nitachukua gogo au jiwe, nitachonga mfano wa sura ya Waddan, Suwaan, Yaghutha, Yauqa, Nasra. Shetani akawachongeshea masanamu ya kumbukumbu, sio ya kiibada. Wajua shetani anaanza mbali huko, ni vigumu kuwatoa watu walioshikamana katika ibada na kumjua Mungu, kuwatoa waabudu masanamu. Kwa hiyo angalia njia aliyoitumia shetani ya mbali, akawatengezea masanamu ya makumbukumbu, kama vile yale masanamu ya pale Mwembe Tayari yamewekwa kama kumbukumbu ya historia. Kwa hiyo shetani akawaambia masanamu haya ni kumbukumbu ya historia ya watu wema hawa. Kwa hivyo akawatengezea watu, wakayaona masanamu yale ni kweli yanafanana na wale wahusika. Yaani ukimtazama Waddan anafanana na Waddan kabisa. Kwa sanamu moja likaandikwa hapa juu, huyu ndio Waddan, huyu ndio Suwaa, huyu ndio Yaghutha, huyu ndio Yauqa, huyu ndio Nasra. Pakaulizwa, haya sasa tuyaeke wapi haya? Angalia shetani namna vile anavyo wavuta watu polepole. Wakaulizana, haya yametengezwa, huyu hapa Waddan, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra, tuweke wapi? Pakasemwa, kwa kuwa hawa walikuwa ni watu wema, watu waliofungamanika na ibada, tuyaeke karibia na misikiti, karibia na sehemu ya ibada, sio ndani ya msikiti, kando ya msikiti, ili watu wanapokuja msikitini wakitoka wanatamani wawe kama Waddan na Suwaa katika swala la kiibada. Na pia watoto watakuwa wanakumbushwa, huyu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa akipenda kufanya hivi, huyu alikuwa mcha Mungu, alikuwa kama lile kaburi liliyopo mbele ya msikiti wa Konzi, pale mbele ya kibla pana kaburi. Kaulizie ni kaburi la nani, utaambiwa ni mzee alikuwa akipenda sana kukaa msikitini akileta adhkari, alipokufa tukaona afadhali azikwe pale mbele ya kibla. Almuhimu, masanamu yale yakawekwa pambizoni nje ya msikiti, ikawa watu wakifanya ibada wanatoka wanakumbushana, huyu ndio Waddan, yule ndio Suwaa. Hali ikaendelea hivyo. Fajaa jailun ila jail, kukaja chipkizi baada ya chipkizi, watoto wanakumbushwa waweze kumtambua Waddan na yale masanamu mengineyo. Fatala alaihimul amad, muda ukarefuka. Shetani hafi, yeye atakufa mwisho mwisho wa ulimwengu. Kwa hivyo yeye amekusanya historia ndefu, wanakufa wale wa mwanzo, yeye anabakia, wanakufa yeye anabakia. Baadaye pakasemwa, kwa sababu mvua ilikuwa ikinyesha wakati mwingine yale masanamu yakawa yananyeshewa. Mvua ikinyesha watu wema wananyeshewa na mvua. Kukaletwa rai Jamanini, itakuwa si vyema wala si vizuri watu wema wapigwa na jua, wao watu wema wananyeshewa na mvua, mara makurabu wamekuja juu wamewajelea. Kwa hivyo, kwa kuwa hawa walikuwa ni watu wema, ni afadhali tuyaingize ndani ya msikiti ili yasinyeshewe kando kando, lakini hatuyaabudu, tuyaingize ndani ya msikiti, tuyatoe kule nje, itakuwa kama tumeyadharau. Watu wakaona ni vyema kweli, kwa kuwa walikuwa ni watu wema, itakuwa ni vizuri yaingizwe ndani ya msikiti. Masanamu ndiyo mara ya kwanza yanaingizwa katika nyumba ya ibada. Shetani anawavuta hivyo. Shetani huwa hamfati mtu direct moja kwa moja. Hawezi akaja kwako kwamba zini sijui iba. Ana vishawishi kwanza, khutuwatu sheitani, kuna hatua za shetani kwanza uzifate, ndio baadaye uingie katika swala zima la kuwa mbali na Mungu. Kwa masanamu yale yakaletwa ndani ya msikiti, ndani mwa nyumba ya ibada, lakini waliweka kando, hawayaabudu. Ikawa watu wanaswali, wakitoka wanaona masanamu. Miaka ilienda, wakafa wale wa mwanzo, wakabakia watoto, watoto wakafa, wakaja wajukuu. Ilipofika swala la wajukuu, hawa wachipukizi mpya ikawa wanajiuliza, jamanini, mbona tumezaliwa tukayapata haya masanamu yako ndani ya msikiti? Mababu zetu walikuwa wakiyafanyia nini haya? Ikawa wanaulizana kutaka kujua jibu, mbona yaliwekwa ndani ya nyumba ya ibada? Mababu zetu walikuwa wakiyafanyia nini? Shetani akaja kwa sura ya mtu mzee mkongwe wa zamani ambaye anakuja kutoa jibu. Wakamuuliza, wewe twakuona ni mtu uliye wa zamani sana, tunakuomba utuambie mababu zetu walikuwa wakiyafanya nini haya masanamu? Tunaona tu hili laitwa Waddan, Suwaa, Yaghutha, Yauqa. Shetani ambaye ukusanya historia ya upotoshaji akawambia, sijawahi kuona watu walioacha tamaduni na mila na desturi za mababu kama nyinyi. Nyinyi hamjui walichokuwa wakikifanya babu zenu kwa haya masanamu. Hawa walikuwa ni watu wema wa zamani, tukatengeza mfano wao, lakini ilikuwa mababu zenu wanapomaliza ibada walikuwa wakiyaendea haya masanamu, kwa kuwa yalikuwa asili yao, chimbuko lao ni watu wema, walikuwa wakipeleka dua zao kwao, na haya masanamu ndiyo yalikuwa akipeleka dua mbinguni. Na mwisho wa siku mtu alikuwa akienda, anapoomba dua yake, mambo yake yalikuwa shwari. Mtu akiwa mgonjwa.